Pengine ndio unaweza ukawa ni mwanga mpya na mpangilio mpya wa wafanyabiashara hawa wadogo almaarufu machinga katika jiji la Arusha, ambapo kwa mamlaka waliopewa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Arusha wanaamua kugawanya mgawanyo wa wafanyabiashara hawa, kwa maana kwa wale watakuwa wakifanya biashara ya thamani kwa maana ya furniture, lakini na wale wanaofanya biashara ya mitumba na wale wanaohitaji vifaa vya elektroniki, wote watakuwa na maeneo yao tofauti tofauti.
Gharama hizi tungeweza kwenda kujengea vituo vya afya, gharama hizi tungeweza kwenda kujengea hospitali, lakini Mheshimiwa Samia Suluhu katuelekeza, tengenezeni miundombinu ili watu waende maeneo yenye star kidogo, ili wanaoanza basi kesho wapate msingi wa kwenda kwenye hatua nyingine, wawe na mchango mkubwa zaidi kwenye jamii zetu na nchi yetu. Hii ndio dhana ya uwekezaji huu kwenye jiji letu.
Kutoka kwenye jua na mvua, sasa watakuwa chini ya kivuli kama unavyoshuhudia ujenzi ukiendelea katika moja ya maeneo ambayo yanaandaliwa katika jiji la Arusha. Kutokana na unyeti wa jambo hili, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella akiwa na kamati ya usalama ya mkoa huu wa Arusha wanafika hapa. Pamoja nami nipo na injinia ambaye anaratibu ujenzi wa maeneo haya. Pengine kazi hii inaisha lini ili wamachinga waje hapa na tuendelee na kazi yetu hii?
Kulingana na spidi tunaoenda nao, naamini kabisa mpaka wiki ijayo kwenye Jumanne, Jumatano tutakuwa tuko hatua nzuri kabisa, ikiwezekana hata machinga watakuwa wameshahamia eneo hili.
Kazi imeanza tu juzi hapa, lakini tunaenda na spidi inavyotakiwa. Kuanzia kesho, kesho kutwa bati itakuwa tumeshamaliza. Kwa hiyo kazi itaenda kama ilivyokuwa imepangwa.
Na pengine unafikiri hiki kinachofanyika ni itasaidia hawa machinga?
Itawasaidia sana, itawasaidia sana. Kama sasa hivi unakuta wako barabarani, mara wameingia mpaka barabarani kabisa, muda kama wa jioni unakuta barabara zingine hazipitiki.
Wale wenye maduka, najua kwa changamoto mbalimbali walilazimika kutoa vitu ndani ya maduka kuweka nje, kwa dhana ile kwamba yeye ndio aweke vitu mbele ya duka lake ili wasiwahi watu wengine kuweka vitu mbele ya duka lake. Tafadhali vifaa virudishwe kwenye maduka. Manake hatuwezi kusema wafanyabiashara ndogo ndogo wametoka sasa kwenye njia zetu, kwenye barabara zetu, alafu wenye maduka sasa ndio wakawa wamepata fursa ya kuweka vitu kwenye nje ya maduka.
Hapa ni katika soko jipya ambalo litakuwa likitumika na wamachinga wa biashara ya mitumba lililopo katika eneo hili la Mbauda ndani ya jiji la Arusha. Na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.